Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Unaweza ukakaa.
You may be seated.
Naomba nimkaribishe mke wangu na familia yangu mbele.
I should invite my wife to come here up front.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Namshukuru Mungu
I really thank God
kwa nafasi ambayo amenipatia.
for such a wonderful opportunity.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wa kanisa.
I thank God for the leadership of the church.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya Askofu Swai baba yetu
I thank God for our Bishop Swai, our father,
kwa kunipatia kibali
for giving me or granting me favor to be able to stand in this altar.
ili niweze kusimama madhabahuni hapa. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wasaidizi na baraza la wazee
I also thank God for assistant pastors,
kwa kunipa kibali na kukubali mimi nisimame hapa mbele.
also granting me favor to stand here.
Nashukuru Mungu pia kwa viongozi wenzangu
And also extend my gratitude to my fellow leaders for also accepting me.
na wao kunipatia kibali. Kipekee sana nishukuru familia yangu,
In a special way, I should grant favor to my family, particularly my wife and with our child.
hasa hasa mke wangu pamoja na dada yetu. Mungu amekuwa mwaminifu, Mungu amekuwa mwema.
God has been faithful. God has been good.
Tarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
Just expect to receive something from God.
Nimkaribishe mke wangu aombe.
I should invite my wife to pray.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Naomba tufunike macho yetu tuombe.
Let's pray.
Mtakatifu, mtakatifu, Mungu wa utukufu, tunayo kila sababu ya kusema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa asubuhi ya baraka ambayo Bwana umeifanya. Umetupa neema na kibali kuingia hemani mwako. Tuko mbele zako tayari kwa ajili ya chakula cha kiroho. Tunaomba Mungu Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa kutuhudumia kupitia mtumishi wako. Mtumie kama chombo sawasawa na mapenzi yako kama vile Mungu ulivyomwandaa. Naamini Mungu umeweka neno lako la uzima kwa mtumishi wako kwa ajili ya kutuhudumia asubuhi ya leo. Neema yako Bwana ikashuke mahali hapa na kutuhudumia. Asiwepo aliyeingia akatoka vile vile alivyo. Kutana na kila roho ya kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Weka utayari wa kupokea neno lako la uzima kutoka kwako. Ninasema asante kwa kuwa Mungu hakika unakwenda kumhudumia mtumishi wako sawasawa na mapenzi yako. Sema nasi kupitia yeye Mfalme. Weka utayari wa mioyo yetu. Tunasema asante kwa kuwa Mungu unashuka na kuhudumia roho ya kila mmoja mmoja. Tunasema asante kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi katika ibada hii. Tunaomba na kushukuru. Amen.
We pray and thank you. Amen.
Asante.
Thank you.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu na familia ambayo amenipa.
I thank God for my wife and the family has given me.
Tarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
And expect to receive something from God.
Kama uamini, chukua imani yangu. Tarajia kupokea kitu kutoka kwa Mungu.
Expect to receive something from God.
Somo la leo,
The today's message.
kichwa cha somo kinasema Mungu bado hajamalizana na wewe.
The message is God is yet to be done with you.
Tarudia tena, Mungu bado hajamalizana na wewe.
I repeat again. God is not done with you yet.
Tutasoma Matendo ya Mitume 15
We read from the book of Acts chapter 15
kuanzia mstari wa 36
from verse 36
mpaka 41.
up to 41.
Tutasoma. Tarudia tena, Matendo ya Mitume 15
And the book of Acts chapter 15
kuanzia mstari wa 36
from verse 36 up to 41.
mpaka 41. Natumaini tumefika.
I believe you have reached the chapter.
Nayo inasema,
And the Bible says we read in Swahili, English readers will follow.
baada ya siku kadha wa kadha, Paulo akamwambia Barnaba, haya mrejee sasa tukawaangalie hao ndugu Katika kila mji tulipolihubiri neno la Bwana wa hali gani. Barnaba akaazimu kumchukua Yohana aliyeitwa Marko pamoja naye. Bali Paulo hakuona vema kumchukua huyo aliyewaacha huko Pamfilia asiende nao kazini. Basi palipotokea mashindano baina yao, hata wakatengana. Barnaba akamchukua Marko akamtweka kwenda Kipro. Lakini Paulo akamchagua Sila akaondoka, akiombewa na wale ndugu apewe neema ya Bwana. Akapita katika Shamu na Kilikia akiyathibitisha makanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwenye hichi kisa tunasoma watu wanne.
In this story, we have four people.
Wa kwanza ni Barnabas,
The first one is Barnabas.
wa pili ni Paul,
The second one is Paul.
wa tatu ni Yohana Marko
Then John, who's called Mark.
na wa mwisho ni Sila.
And the last one is Silas.
Na hapa wapo kwa kanisa la Antiokia.
And to the church of Antioch.
Na hii ni safari ya pili ya umishonari ya Mtume Paulo.
And this was the second journey of their mission.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa Barnaba alikuwa ni nani?
Who was Barnabas?
Barnaba alikuwa ni nani?
Who is Barnabas?
Sifa za Barnaba ni kama ifuatavyo.
And his character is as I'm going to mention.
Biblia inamsema kama mtu mwema.
The Bible mentions him as a good person.
Ni mtu ambaye kwenye kanisa la kwanza aliuza shamba lake kwa ajili ya kanisa.
On the first church, he was a person who sold his farm for the church.
Sehemu nyingine anasema mtu aliyejaa Roho Mtakatifu na imani.
And other scriptures say he was a person who was filled with Holy Spirit and faith.
Sifa ya pili ya Barnabas
The second character
ni mtu aliyehatarisha maisha yake kwa ajili ya Paul.
was a person that endangered his life for the church, for Paul.
Kumbuka Paul akielekea Damascus
Remember, while Paul leading to Damascus, he met Jesus and transformed him.
akakutana na Yesu na kumbadilisha. Paul aliporudi Yerusalemu,
Immediately after Paul got back to Jerusalem, the church did not believe him.
kanisa halikumwamini, wakuamini kwamba ni namna tu ametumia ili aweze kuwapata.
They thought it is just his trickery to get to them.
Lakini Barnaba ndiye aliyemthibitisha Paul kwa mitume na kanisa.
But it was Barnabas who confirmed Paul to apostles and the church.
Pia Barnaba huyu huyu,
The same Barnabas,
kanisa la Antiokia lilipoanza,
when the church of Antioch started,
ndio kanisa la kwanza ambalo lilikuwa na Wayahudi pamoja na mataifa.
that was the first church which had the Jews and the Gentiles.
Barnaba alitumwa na kanisa kwenda kuwatia moyo kulijenga lile kanisa.
Now Barnabas was sent by the church to encourage or to edify the church.
Na Barnaba huyu huyu
The same Barnabas
ndio aliyemtoa Paul Tarsus na kumleta Antiokia.
was the same person that brought Paul from Tarsus to Antioch.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Huyu ndio Barnaba tunayemsoma hapa.
Now, this is Barnabas that we are talking about.
Nani alikuwa Yohana aitwaye Marko?
And John, the one who is entitled as Mark.
Yohana alikuwa aitwaye Marko alikuwa mtoto wa Mariamu,
So his character starts with he was a daughter to Mariam.
na ni nyumba ambayo mitume walikuwa wanafanya ibada.
And that is a household which apostles used to worship God.
Ukikumbuka kipindi mtume Petro ametoka gerezani, washiriki walikuwa wanaomba kwenye nyumbani kwa kina Yohana Marko.
Remember when Peter was in prison, the members of the church were praying in that house of Mariam.
Na huyu Barnaba, namaanisha Yohana Marko alikuwa na undugu, Barnabas alikuwa mjomba wa John Mark, wa Yohana Marko.
Barnabas was the uncle to John the Mark.
Na huyu nasema kwamba Marko aliwaacha Paul na Barnabas katika safari kule Pamfilia kwenye safari ya kwanza ya missionary
And the Bible says John departed from Barnabas and Paul in that first journey.
na kurudi Yerusalemu. Sasa Mtume Paulo tunamjua
And the Paul that we know,
alikuwa ni analitesa kanisa,
he was Torturing the church,
na akabadilishwa na akawa mtume wa mataifa.
and he changed to become the apostle of the world.
Wa mwisho kwenye hichi kisa ni Sila.
And the last person in this story is Silas.
Sila alikuwa nabii.
Silas was a prophet.
Baada ile ugomvi au matofautiano ya mafundisho kati ya kanisa mataifa na Yerusalemu,
After the differences happening between the church, the Gentiles, and the Jerusalem,
tunafahamu kulikuwa na Wayahudi waliookoka
you understand there were Jews who were born again,
ambao walikuwa wanaamini wokovu tu kwa neema haitoshi,
who believed that salvation through grace is not enough.
ilibidi wafuate sheria ya Musa
But also they wanted to include the laws of Moses.
na ikihusisha kutahiriwa.
And it involved circumcision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na baada ya ule mshitano au ule mgongano wa kimawazo kupata suluhu,
Now, after their differences in opinion,
Silas ni mmoja wa watu waliotumwa kwa kanisa la Antiokia kupeleka ujumbe.
now Silas was one of the members that was sent to the church of Antiochia to present the message.
Alikuwa pamoja na Juda.
He was accompanied by Judas.
Lakini Juda alirudi, lakini Silas akaona vema kubaki Antiokia.
But Judas got back and Silas stayed at the church of Antioch.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunaona kwenye hichi kisa
We see in this story,
Paulo anamwambia Barnaba
we hear Paul telling Barnabas
kwamba twende tukawatembelee,
that let's go and visit
tukawaone wale washirika wana hali gani.
and see the members of the church.
Tunaona nguvu ya kuhitajiana.
We see the power of needing each other.
Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja.
The Bible says two are better than one.
Katika utumishi tunahitajiana.
In this ministry, we need each other.
Hakuna mtu ambaye ni bora kupita mwenzake.
No one is perfect than the other.
Kila mtu anamhitaji mwenzake
Everyone needs his brother to accomplish the body of Christ.
ili kukamilisha mwili wa Kristo. Lakini kitu cha ajabu cha kushangaza,
But the strange thing that really amuses me, verse 37,
mstari wa 37, kukawa na mabishano.
there were conflicting opinion or differences.
Kwenye Biblia ya Kizungu anasema sharp contention.
The English Bible used the word sharp contentions between the parties.
Hayakuwa tu mabishano ya kawaida.
It wasn't normal contentions between them.
Kumbuka hawa ni watu wakuu wa Mungu.
Remember, these are great people of God.
Paul pamoja na Barnabas
Paul himself, including Barnabas.
ni watu ambao wametumika pamoja,
These were people ministered all together.
lakini kukatokea kutofautiana.
Yet it became a point where they had confrontation.
Na chanzo kikubwa cha kutofautiana
And the reason for them to differ,
ilikuwa ni John Mark,
it was John the Mark.
amini Yohana aitwaye Marko.
John, who is entitled as Mark.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tumeelezea hapa kwenye umishonari, safari ya kwanza ya umishonari,
As I have introduced that the first mission that they had,
John Mark, amini Yohana aitwaye Marko
John the Mark
aliambatana na Paul pamoja na Barnabas.
accompanied them with Paul and Barnabas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na safari yao ilianzia Kipro.
And in their journey started from Cyprus.
Na Barnaba kwa origin, kwa kuzaliwa anatokea Kipro.
And Barnabas comes from Cyprus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mazingira yalikuwa mazuri.
The circumstance was good,
Ni mafahamu maeneo ambayo hanafahamiana,
because those are the areas that they know.
kwa sababu mjomba wake alikuwa anatokea huko.
Because his brother was also coming from the same side.
Lakini walipofika Pamfilia,
But when they reached Pamphylia,
John Mark
John the Mark,
akawaacha na kurudi Yerusalemu,
he left them and got back to Jerusalem,
ambako ndiko aliko mama yake.
where his mother lives.
Hatuambiwi kwa
We are not informed in the Bible
nini Yohana aitwaye Marko aliwaacha,
as to why John the Mark decided to depart from his brother.
lakini tunaambiwa tu aliwaacha akarudi Yerusalemu.
The Bible ends by saying he left them and departed back to Jerusalem.
Sasa imekuja zamu ya pili.
Now it comes to the second verse.
Paul anataka kutembelea yale makanisa ambayo amekwisha yahudumia.
Paul wanted to visit and see how the church that they have ministers are doing.
Barnabas anataka amchukue John,
Barnabas, he wants to take among the team John the Mark.
lakini Paul anapingana naye.
But Paul is now resisting the idea of accompanying John with them.
Na tofauti yao ilikuwa kubwa,
And that difference that was so great and big,
ikafikia hatua ya kutengana.
reaching a point where they decided to depart from each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hata watu wa Mungu hutofautiana
Even the people of God, we differ from each other.
kwa sababu sisi wote ni wanadamu.
Because we are all human beings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ukisoma sura ya 14,
If you read chapter 14,
wakiwa Listra na Ikonia,
while in discourse,
wakina Paul na Barnabas walipomponya yule kiwete wa kuzaliwa,
Paul and Barnabas, after performing a miracle of healing that cripple,
wale watu wa Listra walitaka watolee dhabihu Paul na pamoja na Sila,
the people from Lystra wanted to give offerings to Paul and Silas.
lakini Paul akawazuia akasema, hapana, msifanye hivyo,
But Paul stopped them and beseeched them not to continue with offering.
maana sisi ni wanadamu kama nyinyi.
As he said, because we are human beings as you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo hawa watu japokuwa ni watu wa Mungu,
So despite the fact that these are great men of God,
haiwaondolei wanadamu.
doesn't take away their nature as human beings.
Japokuwa Mungu amewatumia katika kufanya mengi,
Despite God used them to do great deeds,
haiwaondolei wanadamu.
doesn't take away their human nature.
Ukisoma Yakobo 3 mstari wa 2,
If you read the book of Jacob chapter 3 verse 2, and the Bible says,
nayo inasema, maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
because we all fall offense in so many things.
Mtu asiyejikwaa katika kunena,
A person that does not stumble in his speech,
huyo ni mtu mkamilifu,
that is a perfect man
awezaye kuuzuia na mwili wake wote
who is able to resist his temptations of his flesh
kama kwa lijamu.
as a yoke.
Unaona, twajikwaa katika mambo mengi.
So we stumble in so many things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini hii si mara ya kwanza
But this is not the first time
Paul na Barnabas wanatofautiana.
Paul and Barnabas having confrontations.
Tukifungua Wagalatia 2
If you open the book of Galatians chapter 2,
kuanzia mstari wa 11,
from verse 11.
nayo na Galatia 2
Galatians chapter 2,
kuanzia 11 mpaka 14,
from verse 11 to 14.
nayo inasema,
And we read in Swahili.
lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. 12, kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha walitoka kwa Yakobo, alikuwa akila pamoja na watu wa mataifa.
12.
Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma, akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye, hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendani sawasawa na ile kweli ya Injili, nalimwambia Kefa mbele ya watu wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunaona hapa Antiokia,
We see on the same church of Antiochia,
na tunakumbuka Mtume Petro kwa habari ya Cornelius,
and remember Apostle Paul, about Cornelius,
kwamba Mungu alimuonesha maono
that God showed him vision,
na akamwambia asikiite haramu kitu ambacho Mungu amekitakasa,
telling him, do not call clean things corrupted.
na akashuhudia nguvu za Mungu zikimjeukia Kornelio akijazwa na Roho Mtakatifu.
And witnessed Cornelius being filled with the power of God.
Lakini huku mbele baadaye
But later in the future, while in Antioch,
wakiwa Antiokia, walipokuja wale Wayahudi
when the Jews came,
ambao wanaamini wokovu tu kwa neema hautoshi,
who believed that salvation by grace of God is not enough,
hawa Petro akajitenga na washirika wa Antiokia.
Peter departed from the members of Antioch.
Kwa sababu ya kujitenga, Barnabas pia
After seeing Peter departed from them, also Barnabas decided to join Peter to depart from the members of Antioch.
akajitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Inasema Paul akamwambia uso kwa uso Petro
So, straightforward, Paul told Peter
kwamba kama wewe uliye Myahudi
that if you are a Jew, you are living as a Gentile.
unaishi kama mataifa, kwa nini unataka mataifa waishi kama Wayahudi?
Why do you want the Gentiles to live as Jews?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kumbuka Paul na Barnabas
Remember, Paul and Barnabas,
wamefanya utumishi kwa pamoja.
they have done ministries together.
Ukisoma Wagalatia hii 2:1,
If you read the same Galatians chapter 2:1,
wamedumu karibia miaka 14
they have served together for 14 years almost to the Gentiles,
kwa mataifa, na injili kwamba tunaokoka kwa neema, sio kwa matendo ya sheria.
preaching the gospel, the message that we are saved by grace of God and not by our deeds.
Ni watu ambao walikuwa wameweka timu,
These were a team.
lakini tunakuona baada ya Petro kukongeuka,
But we see here, after Paul departing from them,
ikamfanya Barnabas kutaka kufiti, kufanana nao wakina Petro
it made Barnabas convinced to join the Peter's theories
na kuipinga ile kweli
and resist the truth by action.
kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo hiki ni kisa cha kwanza kati ya Paul pamoja na Barnabas, pia walitofautiana
Now, this is the first episode between Paul and Barnabas differing.
kwa sababu hao watu wamefanya utumishi kwa muda wa kutosha,
They have had time enough together.
wana injili moja.
They had the same gospel message.
Na hata kanisa lilipokuwa na shida ya Yerusalemu, wa Antiokia walituma zawadi wakapeleka kwa Yerusalemu, ambao walituma Paul pamoja na Barnabas.
Even the church from Antioch sent presents to Jerusalem, leading towards Paul and Barnabas.
Lakini unaona kwa namna Barnabas alimbetray, alimsaliti.
But there was a way, and somehow Barnabas betrayed Paul. And
Na hii kulimfanya Petro, Paul kuwa na mabishano makali na mtume Petro.
this made Paul have a great confrontation between him and Peter.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa hiki ni kisa cha pili.
Now, this is the second episode.
Lakini tofauti hapo tunaiona ni ya mitazamo.
But we see it's about perception and philosophy.
Ile ya kwanza ilikuwa kwenye kweli au kwenye mafundisho,
The first one was on the truth,
kwamba Barnabas alikuwa amepingana au Petro kama amepingana na kweli ya Mungu.
that Barnabas have resisted the truth of God.
Lakini hii ya pili ilikuwa ni mitazamo.
The second one was on the perception of the message.
Barnabas aliona kwamba Marko anafaa,
Barnabas saw that Mark was enough,
lakini Paul aliona Barnabas hafai.
but Peter concluded that John is not enough.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kanisa haituambii nani alikuwa sahihi, nani alikuwa amekosea.
And the Bible does not tell us who was right and who was wrong.
Lakini tunaona kwamba tu utofauti wao ukawapelekea wao kutengana.
But we see here their confrontation led to their departure.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa hapa nasema utamhukumu Barnabas kutokana na mtazamo wako,
Now you will judge Barnabas depending on their perception.
na utamhukumu Paul kutokana na mtazamo ambao unasaidi upande gani.
And you may also judge to Paul depending on your perception.
Kuna msemo unasema dunia utaiona kutokana na miwani ambayo umevaa.
And there is a saying that you will perceive the world depending on the goggles that you have wear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mtazamo wako ndio itakupa uone dunia iko namna gani.
Your perception will help you to define how the world looks like.
Ukisoma Wathesalonike wa kwanza
Thessalonians, the second Thessalonians,
mlango wa 5
chapter 5,
mstari wa 14.
verse 14.
Wathesalonike wa kwanza
First epistle of Thessalonians, chapter 5,
mlango wa 5 mstari wa 14.
verse 14.
Nayo inasema,
And the Bible reads in Swahili as follows.
ndugu twawasihi, waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu walio wanyonge, vumilieni na watu wote. Tarudia.
I will repeat.
Ndugu twawasihi,
We beseech you,
Waonyeni wale wasiokaa kwa utaratibu, watieni moyo walio dhaifu, watieni nguvu wanyonge, vumilieni na watu wote. Hiyo ni Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 14.
That is First Epistle of Thessalonians chapter 5 verse 14.
Ukisoma Mithali 25
If you go back to the book of Proverbs chapter 25,
mstari wa 19,
verse 19,
nayo inasema
and also reads as follows in Swahili.
kumtumainia asiye mwaminifu
Depending on the faithful person,
wakati wa taabu
during tribulations,
ni kama jino lililovunjika au mguu ulioteguka.
it's like a broken teeth or a broken leg.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haya ni maandiko mawili.
These are two scriptures.
Moja inasema watieni moyo.
The one said, encourage them.
Ya pili inasema kumtumainia asiye mwaminifu
The other one said, depending or counting on an unfaithful person,
ni kama jino lililo
it's like a broken teeth and a broken leg.
au mguu ulioteguka. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa utamhukumu Barnabas na utamhukumu Paul kutokana unatumia unasimama upande gani.
So you can judge Paul and Barnabas depending on how you perceive them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kumbuka Barnabas maana yake
Remember, Barnabas has the meaning of
mwana wa faraja,
a man of comfort.
na jina lake kamili halikuwa Barnabas.
And his proper name was not Barnabas.
Jina lake alikuwa anaitwa Yusufu.
His proper name was Joseph.
Alipewa jina la Barnabas pamoja ni mitume ndio waliomuita Barnabas
It was apostles that entitled the name of Barnabas
kwa sababu alikuwa mwana wa faraja kwa kanisa.
because he was indeed a son of comfort to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na tunaona Barnabas alifanya kazi kubwa
And we see Barnabas did a great job
kwenye utumishi wa Mtume Paulo nyakati za kwanza.
in the ministry of Apostle Paul during the first time.
Kwa hiyo unasema Barnabas alikuwa na uwezo wa kuona uwezo wa mtu uliojificha,
So Barnabas had an ability to see the power or talent of someone that is hidden.
na Barnabas alikuwa na moyo wa kusamehe kwa urahisi.
And Barnabas naturally had a forgiving heart.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo Barnabas aliona inafaa kumchukua John aitwaye Marko,
So Barnabas thought that it is important that we consider and take John the Mark with them.
lakini Paul alikuwa na mtizamo tofauti.
But Paul had a different opinion.
Paul alikuwa hamchukii
Did not hate John.
Yohana aitwaye Marko,
Paul did not hate John the Mark.
lakini Paul aliona Marko hayupo tayari kwa kazi.
But Paul concluded that John was not ready for the work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na anasema hakuenda nao kazini kwenye safari ya kwanza ya umishinari.
As he did not go with them on the first journey that they went with Barnabas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo kwa mitazamo miwili tofauti.
So these are two different perceptions.
Kwa unakuja kuona kwenye maisha
So in life,
makosa yetu
our wrongdoings
hayatuathiri sisi tu,
does not affect us only.
yanawaathiri pia
They also affect
na watu wa karibu waliotuzunguka.
close members or relatives that surround us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Utofauti kati ya Paul pamoja na Barnabas,
The difference is between Paul and Barnabas.
kiini alikuwa ni John Mark.
The Genesis came from John the Mark.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na hao watu wamehudumu kwa muda mrefu.
And these are where ministers ministered together.
Hao watu wameshapigwa mawe pamoja,
They were stoned together.
wameshapingwa kila sehemu ambako wamehubiri.
They were beaten and harassed everywhere they preached.
Hata kwenye ile kutofautiana kwa kwanza
Even the first difference that they had
hawakutengana.
did not cause them to depart from each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini kipindi hichi
But this moment,
Barnabas pamoja na Paul wanatengana
Barnabas and Paul separate from each other only because of the John Mark.
kwa sababu tu ya John Mark. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus, church.
Biblia inasema kwenye Luka 9:62,
From the book of Luke 9, chapter 6, 6, 2.
chapter 9 verse 62.
Chapter 9, verse 62.
Tarudia tena Luka 9:62.
From the book of Luke 9, chapter 9, verse 62.
Yesu akamwambia,
Jesus said,
mtu aliyetia mkono wake kulima
a person who has decided to cut it
kisha akaangalia nyuma
and looked back
hafai kwa ufalme wa Mungu.
is not good for the kingdom of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mtu aliyechukua mkono kwenda kulima
A person who has decided to farm
kisha akageuka nyuma
and turned back
hafai
is not fit for the kingdom of God.
kwa ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo mtazamo wa Paul
So the perception and understanding of Paul
kwamba Barnabas John Mark hakuwa tayari
that John the Mark was not ready
kwa sababu aliwaacha mara ya kwanza.
because he left them for the first time.
Paul hakuangalia kwamba John Mark ni mjomba wa Barnabas,
Paul did not consider the fact that John the Mark was uncle to Barnabas.
wala hakuangalia kwamba mama yake John Mark aliwafadhili kanisa kule Yerusalemu.
Neither considered that John's mother sponsored and allowed the members of the church to pray or use his house as a prayer house.
Yeye alikuwa anaangalia kazi ya Injili ambayo iko mbele yake
He was only looking for the work of the gospel that was ahead of him
na utukufu au heshima ya Injili.
and the glory or the honor of the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sababu Matendo ya Mitume 9:16
The book of Acts chapter 9, it says,
inasema, maana nitamwonyesha yalivyo mengi atakayompasa kutesa kwa ajili ya jina langu. Hii ni maandiko ambayo Mtume Paul kipindi anageuzwa,
these were scripture written with a moment where Apostle Paul was transformed.
Ananias kipindi anaenda kumhudumia
Ananias went to minister to him, to attend Apostle Paul.
Mtume Paul, aliambia kwamba Mtume Paul atatupitia mateso mengi.
That Apostle Paul went through a lot of torture and sufferings.
Kwa hiyo Paul alijua utumishi wake una mateso.
So through Apostle Paul, through his ministry, there were a lot of sufferings.
Maana Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo hii ikumfanya Paul kuachana na Mark.
This made Paul depart from Mark.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mbaya zaidi, ukisoma mbele,
Bad enough. If you continue reading,
hata kanisa
even the church itself,
kwa kipindi kile
back by that time,
liliegemea upande wa Paul pamoja na Sila.
favored the side of Paul and Silas.
Sababu ukisoma inasema wakawaombea neema
And if you read the Bible say they prayed grace
na kuwaruhusu waende na huduma.
and allow them to continue with the ministry.
Lakini Barnabas pamoja na Yohana
But Barnabas, as to the case of Barnabas and John the Mark,
hatuambiwi kwamba waliombewa neema.
the Bible is quiet as to whether they were prayed grace.
Hii ni gharama mojawapo ambayo Barnabas alilipa
This is one of the costs that Barnabas incurred or suffered
kwa ajili ya John Mark.
for the John Mark.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna gharama ya kulipa.
There is a cost to pay
Manake hata kanisa hakuamini kwa sehemu kwamba maamuzi aliyofanya Barnabas kama yalikuwa sahihi.
because somehow the church did not believe that the decision of Barnabas was correct.
Japokuwa Barnabas ndio mtu aliyethibitisha na kulihudumia kanisa.
Despite the fact that Barnabas was a person that confirmed to the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Okay, mtazamo kwamba Barnabas alimchagua Yohana sababu ni ndugu yake
There was a perception that Barnabas only chose John the Mark because he was his uncle
na hakuupa injili au kazi ya Mungu kipaumbele.
and did not favor or prioritize the gospel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna msemo unasema damu nzito kuliko maji.
And there's a saying that the blood is heavier than water.
Kwa hiyo huu ni kwa kanisa liliside kwamba huyu Barnabas japokuwa alikuwa ni mchungaji wao, japokuwa aliwahudumia, lakini kwenye hili wao waliside na Paul.
So somehow the church concluded that despite he was their pastor and their minister, but sided with Paul and Silas.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mtu yoyote asiyekutana na changamoto ataonekana kuwa anafaa au bora.
Any person who have ever Face challenges or trials would seem like he's a strong person.
Hata mtu ambaye hana uwezo au hana ubora huo, akikutana na mazingira ambayo ni smooth au ni rahisi, ataonekana kuwa bora.
And if anyone faces any circumstance that is unchallenged, would be perceived as a strong or a better person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Barnabas kipindi safari na Yohana kipindi safari inaanza,
When the John's journey started,
ilikuwa ni vizuri kutembea na watumishi wa Mungu.
it was good to work and minister with the servants of God,
Hawa ni watu ambao Mungu anawatumia.
particularly those people which God uses them.
Na kipindi Mungu anasema watengwe, halikuwepo, alishuhudia kwa ajili ya umisheni, alishuhudia.
And when God said they should be separated, he was there and he witnessed.
Lakini zilipotokea changamoto,
But when challenges came,
Barnabas ilikuwa rahisi yeye kuacha.
Barnabas was easy for him to depart from.
Hakuna jambo la msingi
There's nothing important
kama kuchagua timu ambayo utafanya nayo kazi.
like choosing a team that you'll be able to work with.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tumesema kule mbele tunategemeana.
We said that we depend on each other.
Kwa hiyo ili kutimiza makusudi
As to accomplish the goals,
tunatamani kuwa na timu nzuri.
we must have a good team. We desire to have a good team.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Na tunaona baada ya Paul kumchagua Silas
And we see, after Paul choosing Silas
na kubarikiwa na kanisa,
and received blessings from the church,
ukiendelea kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumzia habari za Paul pamoja na Silas.
and if you continue reading this book of Acts, you see more stories about Paul and Silas.
Hatuambiwi sana habari kuhusu Barnabas pamoja
We are not so much informed about Barnabas and John the Mark.
na hata utumishi hatuambiwi mbele kama Barnabas pamoja na Paul walirudiana.
And even being informed whether there was a reconciliation in the future.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini hata huku mbele Paul bado alifungwa gerezani,
Yet later, even Paul, after being imprisoned,
lakini Silas alikuwa pamoja naye.
Silas was still together with Paul.
Na watu walipokuwa kwa gerezani, Paul na Silas waliomba kwa pamoja.
And even in prison, Paul and Silas prayed together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa wengine wanawaza, je, angekuwa Yohana Marko ingekuwaje?
I could imagine how if it was John, how would it be?
Ambako wamefungwa wote jela.
If they could have been imprisoned all together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo timu ya kufanya nayo kazi ni nzuri.
So it is important to choose the team to work with.
Hilo ni jambo la msingi.
That is quite fundamental.
Wakati mwingine
Other times,
tunapoacha wito wa kimungu,
when we depart from the calling of God, praise God,
Bwana Yesu asifiwe, kwamba Mungu huwa tunapoteza vitu ambavyo tulivistahili.
that we lose things that were belonged to us, things that belongs to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Silas hakuwa ameandaliwa kwa ajili ya safari ya umishonari.
Silas was not prepared for the missionary journey.
Na tunaona tu kwamba ni Silas tu alipata kubadilisha mawazo kwamba atabaki Antiokia.
And we just see Silas changing his ideas that he will stay in Antioch.
Lakini hii nafasi ilikuwa kwa ajili ya John Mark.
But this opportunity was served for John Mark.
Lakini kwa sababu ya wito wa kimungu kuacha,
Now, because John departed from the calling of God,
nafasi yake ikachukuliwa na Silas.
his position was taken by Silas.
Hatuambiwi Yohana ambaye aitwaye Marko
We are not told this John the Mark,
alijisikiaje baada ya kusikia utumishi kati ya Paul pamoja na Silas.
how did he feel or felt after hearing the news about Paul and Silas?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na wakati mwingine tunaacha wito wa kiungu
Other times, we depart from the calling of God
kwa sababu tu tumechoka mioyoni.
only because we are tired at heart.
Kuna mazingira yamekuwa magumu katika maisha yetu.
There are some circumstances that have been challenging on us.
Kwa hiyo tusiwe wakali sana kwa John Mark.
So we shouldn't be so bitter to John Mark.
Muda mwingine tunaweza kuacha sababu tu ya hali za maisha.
Sometimes we may depart from the calling because of the situations of life.
Wewe ni shahidi.
You are the witness
Ni namna gani, kuna kipindi gani kwamba kutokana na ugumu wa maisha kuna mambo moja au mbili uliacha haukufanya kwa ajili ya Bwana.
that how much have you let so many things because of the challenging position of life.
Kwa hali za kimaisha muda mwingine katika tamaa
There are states of life that causes you to give up.
kunatufanya tuache kazi ya Mungu.
It makes us depart or leave the work of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini
But
kwenye nyakati ngumu za maisha,
during difficult and challenging times of life,
chaguo ni lako.
the choice is yours.
Either labda chaguo ni lako
The choice is yours.
uwe na kujihesabia haki,
You to have to count righteous of yourself,
au kwa kizungu anasema kuwa entitled,
or to be entitled,
na hivyo kulaumu watu wengine
and so blame other people
au kujenga chuki kwa watu wengine
or create hatred against some people
kwa makosa ambayo umefanya wewe,
for the mistake that you have done,
au ujifunze kwa makosa yako
or you choose to learn from your mistakes and press forward.
na kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
John Mark alikuwa na uwezo
John Mark had ability
ya kumchukia Paul kwamba amemkataa katika utumishi,
to hate Paul, that he had denied him to minister with him.
na kwa sababu hiyo asijifanyie kazi mapungufu yake.
To that effect, he should not act on his mistakes.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Nina habari njema kwako wewe
But I have good news to you.
John Mark, kwamba changamoto uliyopitia,
John Mark, that the challenge that you went through,
kusudi la Mungu lazima litasimama.
the purpose of God must stand.
Haijalishi unapitia hali gani.
It doesn't matter what situation you are going through.
Kichwa cha somo unasema Mungu bado hajamalizana na wewe.
The title of the message is God is not over with you.
Tukisoma Timotheo 2, Timotheo wa pili
If you read the book of the second epistle of the book of Timothy,
sura ya 4 mstari wa 11.
chapter 4, verse 11.
Timotheo waraka wa pili wa Timotheo
The second epistle of Timothy,
sura ya 4
chapter 4,
mstari wa 11.
verse 11.
Haya ni maandiko ambaye mtume Paul anamwandikia Timotheo
These were scriptures or passages that Apostle Paul is writing to Timothy
kwenye nyakati zake za mwisho
on his final messages, on his final days of his ministry.
za utumishi wake. Nayo inasema,
And it reads as follows in Swahili.
Luka peke yake yuko hapa pamoja nami. Umtwae Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. Luka peke yake
Only Luke
yuko pamoja na mimi.
is with me.
Umtwae Marko,
Get Mark,
maana anifaa
for he is fit
kwa utumishi.
and useful for the ministry.
Kwenye Matendo
In the book of Acts, the same Apostle Paul
mtume huyu huyu Paul anasema huyu mtu hakuona vyema
concluded that he is not fit. He did not see that he's fit
kwa sababu hakuenda nao kazini.
because he did not go with them on the first journey.
Lakini kwenye nyakati zake za mwisho za maisha,
But on the last days of the ministry of Paul,
Marko yule yule
the same Mark,
mtume Paulo anasema anafaa
Apostle Paul is saying is useful for the ministry.
kwa utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haijalishi umefanya mangapi,
It doesn't matter what you have done.
bado Mungu ana nafasi ya pili.
Still God has a second chance.
Haijalishi unapitia hali gani,
It doesn't matter what situation you're going through.
lile kusudi la Mungu naona kama halitimii,
You see as if the purpose of God is not coming true.
bado Mungu ana nafasi ya pili.
Still God has a second chance.
Ni huyu huyu Yohana Marko
It is the same John Mark
ambaye alikuwa hafai
who was not useful for the ministry.
kwa ajili ya utumishi, lakini Yohana huyu huyu Marko, Mtume Paulo anasema niletee
And the same Mark, Apostle Paul is saying, bring him with you,
Marko kwa sababu anifaa Kwa utumishi.
Because it is useful for the ministry.
Yule ambaye alikuwa hana faida,
Who was not fit back then,
sasa hivi ana faida kwa ajili ya utumishi.
now is profitable and useful for the ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hali zetu za sasa za maisha
Our current states of life
haiamui hatima ya maisha yako.
does not define the destiny of your life.
Makosa ambayo yamefanyika
The mistake that have been done
hayaamui hatima ya maisha yako.
does not decide the destiny of your life.
Kusudi la Mungu lazima lisimame.
The purpose of God must stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema heri mwisho mwema
The Bible says, better is, blessed are the good endings.
kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Huyu Yohana Marko hakuwa na mwanzo mzuri,
This John the Mark did not have a good start in the ministry,
lakini amekuwa na mwisho mzuri.
but had a wonderful ending.
Huyu ambaye alikuwa hafai,
The man that was unfit
lakini sasa hivi anaonekana kuwa anafaa.
right now is perceived well and useful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wanatheolojia wanaamini
The theologists believe the Gospel of Mark
Injili ya Marko imeandikwa na John Mark.
was written by John the Mark himself.
Huyu ndio mtu aliyeandika Injili. Kati ya Injili nne, yeye ameandika Injili moja, Injili ya Marko.
Amongst four Gospels that was written, one of them from the Gospel of Mark was written by John the Mark,
Lakini alikuwa anaonekana kama mtu ambaye hafai,
to whom previous was not perceived as a good man.
lakini sasa hivi ameonekana mtu anayefaa kwa utumishi.
Now is concluded to be a useful man for the ministry.
Nimekuja hapa kusema na Yohana Marko mmoja.
I have come to speak to one John Mark.
Watu wamekwambia haufai.
People have told you you are not fit for the work.
Kuna watu wamesema wewe haustahili.
They say you do not deserve.
Amini na mimi, kusudi la Mungu litatimia katika maisha yako.
Believe me. Believe with me that the design will of God will come true in your life.
Kuna nafasi ya kufanya vizuri zaidi katika maisha yako.
You still have a chance to do even better in your life.
Hayo yaliyoshafanyika yameshatokea.
Those have already happened and things have been done.
Kuna nafasi ya kuanza mpya vizuri.
You still have a chance to start afresh.
Kuna nafasi ya kufanya vizuri kwa Mungu.
You still have a chance to do better to God.
Kuna nafasi nyingine tena kwa kujitoa kwa ajili ya Mungu.
You still have an opportunity to offer yourself for God.
Ni kweli haukufanya vizuri.
It's true you did not do well back then.
John Mark alimuumiza Paulo
John Mark offended Paul in the midst of missionary, while difficult environments surround them.
katikati ya umishonari, mazingira yakiwa magumu, akamwacha.
He left them.
Ule ukaribu kati ya Paul na Barnabas
That closeness between Paul and Barnabas was lost
ukapotea. Chanzo ni John Mark.
only because of the John Mark.
Lakini huyu huyu dakika za mwisho, siku za mwisho za maisha za mtume Paul,
But on the last days of Apostle Paul,
Paul anasema Yohana Marko anafaa.
Paul concludes John Mark is useful for the ministry.
Yule ambaye alionekana sio chochote si lolote,
The one who was inconclusive back then.
lakini sasa Mungu anamwona John Mark anafaa kwa utumishi.
But now God perceived John Mark fit for the gospel, fit for the ministry.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo nimekuja kusema na wewe John Mark,
So I'm here to speak to you, John Mark.
bado Mungu ana makusudi na wewe.
Still, God has a purpose with you.
Bado Mungu ana haja na wewe.
Still, God is in need with you.
Bado Mungu ana kazi na wewe.
Still, God has a work to be done with you.
Wewe ni mtu ambaye Mungu amekuokoa kwa kusudi.
You are the person that God saved for a purpose.
Kuna kusudi la Mungu inabidi kutimiza katika maisha yako.
And the special purpose of God has to come true in your life.
Haijalishi hali na maisha ambazo unaipitia,
It doesn't matter the state of life that you are in.
bado Mungu hajakata tamaa na wewe.
Still, God needs you.
Mungu bado ana haja na wewe,
God still wants you.
na Mungu anataka kukutumia wewe.
And he wants to use you.
Amen. Na hili ndio neno la Mungu.
And this is the word of God.
Nitaomba, niombe. Tuombe tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.
And we may stand up, please. May we stand up.
Nimeongea na John Mark mmoja.
I have spoken to one John Mark.
Yuko mmoja unatamani kufanya vizuri kwa Mungu. Yuko mtu unatamani kufanya vizuri kwa Mungu.
There is one person that desires and wishes to do good with God.
Yuko mmoja anatamani kuwa na mwisho mzuri.
Wishes to have good ending with God.
Haijalishi nini kimetokea huko nyuma.
It doesn't matter whatever happened in your life.
Ijumaa tulikuwa na mkesha unasema new beginning.
Friday we had an overnight prayer with the title New Beginning.
Kuna nafasi ya kuanza upya
You still have a chance to start afresh and do even better.
na kufanya vizuri zaidi. Ningeomba Yohana Marko aje mbele.
I'll ask for John Mark to come forward and we pray together
Tufanye maombi. Tumwambie Mungu tunakuhitaji.
and tell God we need you.
Mungu tunaomba ututumie sisi.
God, we want you and pray that you use us.
Ni kweli hatukufanya vizuri mara ya kwanza,
It's true we did not do well back then.
lakini sasa natamani kufanya vizuri zaidi.
But now I desire and wish to do better.
John Mark mmoja ambaye moyoni unasema Mungu nataka nifanye vizuri.
One John Mark, to whom at heart wishes and desire to do well,
Naambia Mungu nataka unitumie.
and tell God, I want you to use me.
Nataka niwe bora.
I want to be a better person.
Walisema sifai,
And they said, I'm not fit,
lakini nataka kuwa bora zaidi.
but I want to be a better person.
Nataka Mungu nitumie mimi,
I want you, God, to use me
nitimize kusudi lako.
to complement your designs.
Taomba tuombe. Wachungaji, nikatamani kusimama mbele kuwaombea.
Pastors, please help us to lead in prayer.
Baba mtakatifu, Mungu mwenye uweza na mamlaka,
Holy Father and mighty God,
wewe ni Mungu uliye mwaminifu.
you are a faithful God.
Wewe ni Mungu unayesikia.
You are God that hears.
Wewe ni Mungu uliyejaa neema na rehema.
You are God full of grace and mercies.
Wewe ni Mungu unayetupenda.
You are God that loves us.
Wewe ni Mungu uliyetuokoa kwa sababu Mungu una kusudi na maisha yetu.
You are God that saved us. And you have a purpose for our life.
Haukutuokoa tu tuje tukae,
You have saved us not to sin.
lakini Mungu uliweka kusudi katika maisha yetu.
You still have a purpose in our life.
Nasi Mungu tunakuhitaji Bwana.
We need you, O Lord.
Tunakusihi Mungu katupatie neema.
We beseech you that you give grace
Tuwezeshe Yesu kutimiza kusudi lako.
so that we may accomplish your will.
Tuwezeshe Mungu kutimiza lile jambo ambalo umetuwekea. Tusaidie Mungu kuwa bora zaidi.
Help us, Lord, to be better people,
Tusaidie Mungu tujitoe kwako zaidi.
to offer ourselves more to you.
Tusaidie Mungu tujifanye kwa ubora zaidi.
Help us to be better people.
Baba, tunaamini kwa wewe Mungu unasikia.
In the name of Jesus.
Baba, tunaamini kwa Bwana utatenda.
In the name of Jesus.
Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
We pray and thank you. Amen.
Amina, mshangilie Bwana kwa ajili ya neno zuri.